Ni historia fupi kuhusu jaribio la mapinduzi nchini Kenya mwaka wa 1982. Msimuliaji wa makala haya ni Fazul wa Habari 254. Hii ni sauti ya mjomba. Kwa kuwa kulikuwa na makubaliano kati ya Tanzania na Kenya ya kubadilishana wahalifu, ndipo maafisa wa Tanzania wakabadilishana Kenya Private HEZEKIAH OCHUKA, ambaye alitakiwa Kenya kwa uhalifu aliofanya huko Agosti tarehe 1 mwaka wa 1982. Ndipo Magii na wenzake nao wakakabidhiwa kwa serikali ya Tanzania kuunganishwa na wenzao katika kesi ya uhaini. Ochuka na Sajenti Okumu walitakiwa na serikali ya Kenya kwa tuhuma za mapinduzi. Koplo Ochuka na wenzake Sajenti Okumu walikimbilia nchi jirani ya Tanzania baada ya jaribio lao kushindwa na kujisalimisha kwa mamlaka ya nchi jirani. Baadaye wawili hao walishinda kesi mahakamani iliyotolewa na serikali ya Kenya kutaka warudishwe nchini kwao. Novemba mwaka wa 1983, Ochuka na wenzake walirejeshwa Kenya baada ya hayo makubaliano ya marais wa nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, kwamba wahalifu wasipewe hifadhi ya ukimbizi. Waliwekwa jela wakisubiri kesi yao iliyoanza Julai mwaka wa 1985 katika mahakama ya kijeshi kambi ya Lang'ata. Ochuka na Okumu walikutwa na hatia ya uhaini. Waliuawa kwa kunyongwa Julai tarehe 9 mwaka wa 1987 katika gereza la Kamiti. Ingawa Kenya bado ina adhabu ya kifo kisheria, waliopatikana na hatia ya njama za mapinduzi ya Agosti tarehe 1 mwaka wa 1982 ni Corporal Bramwell Injeni, Walter Odira, Charles Oriwa, Sajini Joseph, Pancras Otea na HEZEKIAH OCHUKA Rabala ambao walikuwa wa mwisho kunyongwa. Kama zilivyokuwa njama za mwaka wa 1965 na mwaka wa 1971 dhidi ya serikali ya Mzee Jomo Kenyatta, mapinduzi ya Agosti mwaka wa 1982 yalimpa Rais Moi fursa ya kuwashughulikia wapinzani wake kwa mkono wa chuma. Viongozi wa mapinduzi na wengine wanaoshukiwa kuhusika na njama hiyo walikamatwa haraka upesi. Hii ni sauti ya mjomba, ni Fazul wa Habari 254.